Uhali gani mpenzi mtazamaji wetu, na karibu katika utabiri wa hali ya hewa ambao ni wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku wa leo. Na mifumo ya upepo inaonyesha upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa kwa ziwa Victoria, ziwa Tanganyika, ziwa Nyasa pamoja na ukanda wote wa pwani. Na hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo. Na mifumo ya anga inaonyesha ongezeko la viashiria vya mvua hususani katika maeneo ya mashariki mwa ziwa Victoria. Hivyo Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania inatoa angalizo ya vipindi vya mvua kubwa hususani katika maeneo ya mkoa wa Simiyu pamoja na Mara. Hivyo wakazi wa maeneo hayo hatua stahiki vyema kuchukuliwa. Na leo usiku matarajio yetu kuwa maeneo yanayozunguka ziwa Victoria, magharibi mwa nchi yetu pamoja na mkoa wa Rukwa yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache, huku maeneo mengine ya nchi yanayosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na ukavu kwa ujumla. Na hapo kesho ni matarajio yetu kuwa maeneo yanayozunguka ziwa Victoria, magharibi mwa nchi yetu, maeneo ya kati mwa nchi yetu pamoja na maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache na vipindi vya jua, huku mkoa wa Arusha, Kilimanjaro pamoja na Manyara yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache na vipindi vya jua, huku mkoa wa Ruvuma wanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua, huku maeneo mengine ya nchi yanayosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na ukavu kwa ujumla. Ufuatano utabiri wa hali ya hewa siku 4 zijazo kwa baadhi ya miji hapa nchini. Dar es Salaam kiwango cha juu cha joto nyuzi joto 32. Dodoma kiwango cha juu cha joto nyuzi joto 29. Mwanza kiwango cha juu cha joto nyuzi joto 27. Kilimanjaro kiwango cha juu cha joto nyuzi joto 33. Mbeya kiwango cha juu cha joto nyuzi joto 27. Morogoro kiwango cha juu cha joto nyuzi joto 33. Arusha kiwango cha juu cha joto nyuzi joto 29. Na kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania hatuna la ziada. Ulikuwa nami Rebeca William, tukutane hapo kesho muda wakati kama huu.